Shirika lisilo la kiserikali la Scope Kenya kwa ushirikiano na shule mbalimbali za umma limeanzisha mradi wa kukuza chakula na miti shuleni. Hatua hii inatarajiwa kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula shuleni sawa na kusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Wanafunzi zaidi ya milioni 5 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula na lishe bora nchini na hususan katika shule zilizoko katika maeneo ya mashinani, jambo ambalo huwafanya wanafunzi wengi kukosa masomo au matokeo yao kuathirika. Ni hali ambayo imechochea mashirika kubuni mikakati mbalimbali kujaribu kuwadhibiti wanafunzi shuleni. Mojawapo ya mikakati hiyo ni mradi wa kukuza chakula shuleni ujulikanao kama Food Forest, unaotekelezwa na shirika lisilo la serikali la Scope Kenya, ukiendelezwa kwenye shule mbalimbali katika kaunti 14 kote nchini. Mojawapo ya shule hizo ni ile ya msingi ya Kivai hapa Makueni.
There was this gap of which organization can be able to move out and work with the school community in ensuring that there is in-house feeding program without necessarily depending on relief food or donations from either any of the agencies being given food, which is not sustainable and which even doesn't last a longer period of time in a term. The problem of food insecurity has adversely affected enrollment in the schools, and it has also affected performance in other schools.
Mradi huu wa kupanda mimea ya vyakula mbalimbali kama vile mboga, mahindi na miti ya matunda unawashirikisha pakubwa wazazi na wanafunzi ambao pia wanafaidi na ujuzi wa kilimo.
These learners have also developed self-esteem. Every learner has a portion to take care of, and they feel very responsible, and this is a thing that is also giving us a way of actually enhancing the values.
Ni mradi ambao umeanza kuzaa matunda, kwani shule hii iliyokuwa na wanafunzi chini ya 100 sasa idadi hiyo imeanza kuongezeka, mradi huo pia ukitarajiwa kuboresha mazingira ya shule hii.
Transferring from Kivai Primary to other neighboring schools, and the school was needy in one way or the other. We had an enrollment of 64, but now we have an enrollment of 122 learners.
Part of the climate change mitigation measures, because among the things that we are doing under this program is that we, apart from growing the perennial crop, the annual crops, we are also planting mainly fruit trees or trees which are part of the climate change mitigation.
Kwa kawaida uso wa shule nyingi huwa umepambwa kwa maua, lakini uso wa shule hii ya msingi ya Kivai iliyoko hapa kaunti ya Makueni imepambwa kwa sukuma wiki, mchicha, kitunguu na mboga nyingine katika mradi huu ambao utahakikisha kuwa wanafunzi hawaachi shule kwa ukosefu wa chakula. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Kutoka kaunti.